Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tena kutupa afya mpaka tukaweza kufika hapa, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuwanufaisha watu wote katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuna ndoto za aina mbili, kuna ndoto za kweli lakini pia kuna ndoto za uongo. Sasa mimi leo nitakusomesha ndoto tafsiri zake ambazo ni za kweli kabisa. Watu wote ambao wanaota ndoto sawa, wanakuwa wanapata tafsiri zake kwa mashekhe, kwa walimu, na alhamdulillah tafsiri zimenyoka. Na mimi katika masomo haya nitaenda hivi hivi kukupa tafsiri ya ndoto sawa, ili upate kujua nini tafsiri ya ndoto yako ambao unaota. Lakini pia ukitaka kuungwa katika group langu la WhatsApp, chukua namba zangu za WhatsApp hizo hapo, nitumie SMS. Lakini pia ukihitaji dua, visomo mbalimbali, majanga mbalimbali unayo, mambo yako hayendi, basi pia chukua namba zangu za WhatsApp hizo hapo, ili niweze kufanyia kisomo hicho. Hata kama uko mbali, kisomo kinafanyika pia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo leo nitakutafsiria ndoto ikiwa mtu anaota kwamba anaswali juu ya Alkaaba, yani ile Alkaaba ile kule juu ya Alkaaba, kama wewe unaswali, ukiota ndoto kama unaswali juu ya Alkaaba, nini tafsiri yake? Nini maana yake? Insha Allah, na kuomba uniazime masikio ya moyo kwanza kabla masikio ya kawaida, kwa sababu mshairi anasema qulubul arifina tara ma la yura linnadhirina wa ajnihatun tatiru bila rishin ila malakuti rabbil alamin. Mshairi anasema qulubul arifina, nyoyo zinazomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tara, huwa zinaona, ma la yura linnadhirina, zinaona vitu ambavyo havionekani kwa macho ya kawaida. Wa ajnihatun, na hizo nyoyo zinazomjua Mwenyezi Mungu zina mbawa, tatirun bila rish, zinaruka bila mabawa ya kawaida, ila malakuti rabbil alamin, kujua ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, moyo tu. Ahmad Shauki anasema tena katika shairi lake kwamba inna shamsa nahar taghrubu bilail wa shunusul qulubi laysat taghibu, hakika hili jua la mchana hili huwa linazama wakati wa usiku, lakini jua la moyo halizami abadan abadan abadan. Kwa na wewe ndugu yangu Muislamu, niazime masikio yako ya moyo kabla masikio yako ya kawaida, ili upate kukijua hichi ninachotaka kukizungumza ni kitu gani na upate faida inshallah. Kwa hiyo nazungumza hichi, ikiwa unaota ndoto au ikiwa umeota ndoto kama wewe unaswali juu ya Alkaaba, maana yake nini? Tafsiri yake nini? Tumsikize Muhammad bin Sirini anasemaje? Asema wahukia, na imesimuliwa, anna rajulan, hakika bwana mmoja, ata Muhammad ibn Sirin, huyu bwana alimfuata Muhammad ibn Sirin, alimuendea Muhammad ibn Sirin, faqala, huyu bwana akamwambia Muhammad ibn Sirin hivi, raaitu, mimi nimeota, kaanni usalli fawqa alkaaba, kama vile naswali juu ya Alkaaba. Huyu bwana amemfuata Muhammad ibn Sirin ambaye ni mwanachuoni, kazi yake ni kutafsiri ndoto, maarufu sana. Akamwambia inni raaitu kaanni usalli fawqa alkaaba, mimi nimeota ndoto kwamba naswali juu ya Alkaaba. Nini maana yake Muhammad bin Sirin? Faqala Muhammad bin Sirin akasema fa inni araka kharajta anil islam, ndoto hii maana yake wewe umetoka katika Uislamu, maana yake si Muislamu. Fa inni araka kharajta anil islam, mimi nimekuona kwamba wewe umetoka nje ya Uislamu. Kwa hiyo bwana alivyomfuata Muhammad ibn Sirin kumwambia kwamba mimi nimeota ndoto kwamba naswali juu ya Alkaaba, Muhammad ibn Sirin akatafsiri akasema, ndoto hii maana yake wewe utakuwa umetoka nje ya Uislamu. Kwa nini atoke nje ya Uislamu na wakati alikuwa na swali? Kwa sababu ukiswali juu Alkaaba maana yake umekanyaga Alkaaba, kile kibla kile umekikanyaga, na ukikanyaga Alkaaba maana yake umekikanyaga kibla, kwa unakuwa umekidharau. Ndio maana kaambia umetoka nje ya Uislamu. Kwa mtu yoyote atakayeota ndoto hii kwamba anaswali juu ya Alkaaba, maana yake amekikanyaga kibla, na ukikanyaga kibla maana yake umekanyaga Alkaaba, na ukikanyaga Alkaaba maana yake umekanyaga kibla, kwa utakuwa umetoka nje ya Uislamu, umeudharau Uislamu. Kwa hiyo ndio tafsiri ya mtu ambaye anaota ndoto kwamba amekanyaga Alkaaba au ameswali juu ya Alkaaba. Tumwombe Allah tufanye pesi tuwe ni wenye kuepukana na ndoto mbaya kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba zangu za WhatsApp hizo hapo, ukihitaji kufanyiwa visomo vyovyote, dua zozote kwa ajili ya kutoota mandoto mabaya, basi namba hizo hapo na utafanyiwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanaka wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.